Changamoto ya ukosefu wa kituo cha upasuaji cha afya ya uzazi katika kambi ya wakimbizi ya Mtendeli iliyopo wilayani Kakonko mkoani Kigoma imepata ufumbuzi baada ya serikali kwa kushirikiana na serikali ya Ujerumani kujenga kituo cha kisasa kinachotoa huduma hiyo kambini hapo. Kituo hicho ambacho kimezinduliwa na mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga kimeelezwa kuwa mkombozi kwa akina mama wengi waliopo kambini hapo na vijiji jirani ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakilazimika kufuata huduma hiyo kwenye hospitali za wilaya na mikoa ya jirani. Mwandishi wetu Gidu Saidax ana taarifa kamili kutoka mkoani Kigoma.
Kambi ya wakimbizi ya Mtendeli. Kambi hii yenye idadi ya wakimbizi zaidi ya 50,000 kutoka nchini Burundi inakadiriwa kuwa kila kipindi cha mwezi mmoja wanazaliwa watoto zaidi ya 200. Licha ya idadi hii kubwa ya watoto kuzaliwa kambini hapa, hakujawahi kujengwa kituo cha upasuaji cha afya ya uzazi tangu kambi hii ianzishwe.
Kwa hiyo tukilazimika mara nyingi kupeleka kesi na wanaita rufaa. Kwa hiyo tukitoa rufaa mara nyingi kuwapeleka hospitali za jirani kwa maana ya ngazi ya wilaya, hospitali za wilaya na hospitali nyingine ziko nje ya mkoa na ndani ya mkoa huu wa Kigoma.
Kilio hiki sasa kimeifikia serikali ya Tanzania ambayo kwa kushirikiana serikali ya Ujerumani imechukua hatua. Ni uzinduzi wa kituo cha upasuaji cha afya ya uzazi katika kambi hii ya Mtendeli, hatua ambayo imeonekana kuvuta hisia za raia wa kigeni wanaoishi kambini hapa. Wakicheza kwa furaha na nderemo, raia hawa kutoka nchi jirani ya Burundi wamepongeza serikali ya Tanzania kwa kutambua umuhimu wao.
Ibitaro mwabiduhaye natwe turabyakiriye kandi turabishimye, ariko turasabye muturonse abahinga bama kandi banonosoye ibijyanye n'igikorwa cy'iyo nyubakwa muhejeje kudushikiriza, atari babandi bazoba baje kwigira kuri twebwe nk'impunzi.
Majengo mliyotupa tumeyapokea, nasi tunayafurahia. Kwa hiyo tunaomba mtupe wauguzi wanaotusikiliza, kwani waliokuwepo walikuwa hawatusikilizi. Baada ya kufanya uzinduzi huo, mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga akawa na neno kwa raia hawa.
Kituo hiki kimelenga zaidi kuwahudumia ndugu zetu wakimbizi, lakini tunaamini katika muda huu wa mpito kitahudumia vile vile na ndugu zetu wananchi wanaozunguka.
Kituo hiki chenye vifaa tiba vya kisasa kwa ajili ya kutoa huduma kwa kina mama nyakati za kujifungua kimejengwa na serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Ujerumani kwa gharama zaidi ya shilingi milioni 400. Egidius Audax, TBC, Kigoma.